Alafu pia kuna baadhi ya wasanii wamejitoa kwenye tuzo, kuna kipi cha kuzungumza kuhusiana na hilo?
Sina cha kuzungumza kwa wale ambao wameshiriki, tupongezane, yeah, na tushirikiane.
Na pia kwenye kategori yako una asilimia ngapi unahisi ya kuchukua tuzo?
Kila mtu ambaye yuko kwenye category ni mshindi, japokuwa atatajwa mshindi mmoja. Kuhusu asilimia siwezi kusema na asilimia ngapi, lakini mimi nimefurahi kuwepo hapa kuangalia tu kuona jinsi inavyoenda na nini na watu watakaofanya vitu vyao humu ndani. Yes.
Nandy,
Nandy, mapokezi ya Siwezi yamekuwa makubwa sana.
Yeah.
Chochote kwa mashabiki zako?
Nishukuru sana, nashukuru sana sana kwa mapokezi. Najua tunaimbia mtaa na mtaa unakubali. Najua watu wengi wanapitia vitu vingi sana. Si kama vioo vya jamii tupo kwa ajili ya kugusa hisia za watu tofauti tofauti. Na tumefanikiwa kugusa hisia, wa enjoy muziki mzuri.
Kiki zimekuwa nyingi sana sasa hivi kwenye game ya Bongo Flava.
Nini?
Kiki zimekuwa nyingi sana kwenye game ya Bongo Flava.
Kiki, eh?
Unahisi inasaidia?
Kila mtu ana nini niseme inaitwa njia yake ya kufanya kitu chake. Mwingine anaweza akadefine ni kiki, mwingine anaweza akadefine ni kawaida, umeelewa? Lakini mimi naona tu ni part of promotion. Kama inamsaidia mtu, afanye tu.
Katika maisha yako ya mahusiano, kile ambacho umekiimba katika kwenye Siwezi, umesha kupitia pengine
Yeah. Kupitia nilichopa kwenye series.
Yes.
Hapana, sijapitia mahusiano, kuumizana, kuwa lonely, nimepitia kipindi hicho.
Situation.
Lakini kwa jinsi nilivyo act kwenye video siku ya, mnajua watu wengi wanapitia kujinyonga, wengine wanachoma wapenzi wao moto na nini, sijai kufikia kiwango hicho na sidhani kama ni kitu kizuri. Yeah.
By the way, kwenye hilo swala kujinyonga, ni nini ambacho kilifanya ukafuta ile post ambayo ulipost?
Sikufuta, ilifutwa na Instagram.
Instagram ilifuta, yes.
Katika video ile sehemu ambayo unajinyonga kama vile imefutwa futwa hivi, ilikuwa ni wazo la nani pengine?
Yeah. Video nzima ni wazo yangu. Mawazo yangu.
Nandy, umeshiriki tuzo nyingi za ndani na nje ya Tanzania. Unadhani katika tuzo zetu za Tanzania ni kitu gani ambacho tunakikosa hasa?
Yeah. Ndo kwanza tumefika, umeelewa, ndo tunaingia. Ndo katika hata hizo za nje kuna vitu ambavyo pia wanavikosa. Huwezi kuwa mkamilifu kwenye kila kitu, lakini tushukuru tuna tuzo zetu.
Kama msanii wa kike unapokaa kimya kwa muda bila kuachia ngoma katika game, unahisi kuna mapungufu yanakuwepo Nandy akiwa kimya hata kwa miezi miwili mitatu?
Kuwa kimya ina sababu. Sometimes unajipanga kwa ajili ya kufanya kitu bora zaidi. Maana sio kwa sababu eti utoe nyimbo kila saa ndo unakuwa bora, hapana. Sometimes kukaa kimya pia ni kitu kizuri.
Ni kweli pengine msanii fulani anaweza akafanya wasanii wengine kuwa na mawazo au kuwaumiza vichwa wasanii wengine kama ambacho amekizungumza Malkia Karine juzi kwa Zuchu
Amezungumza?
kwamba Zuchu anafanya wasilale
Anamfanya nani?
Anafanya wasanii wengine wa kike wasilale.
wasanii. Ni kweli hiyo ipo? Pengine msanii mmoja anaweza kufanya wasanii wengine kuwa na mawazo wasilale kwamba huyu Nandy huyu mbona kama vile moto wake sio wa kawaida.
Sijui. Na sijui, sidhani, hapana. Naamini kila mtu anaridhika na pale ambapo alipo. Yeah.
Na pia baada ya Siwezi tutegemee ngoma nyingine.
Yeah, patient. Tumeingia kwenye mwezi wa Ramadhani, watu wamefunga, wanasali.
Yes.
Yeah, tumtukuze Mungu kidogo.
EP au album inakuja lini?
Tujiandae, vitu vizuri vinakuja.
Tulitegemea tuone wawili hapa leo kwenye red carpet na Billnas.
Sababu alishakuwa halali.
Na sio kila mahali tunaenda pamoja.
Mara nyingi red carpet wanakuwa wawili mzee.
Hii ni red carpet ya tuzo. Inahusu msanii Nandy. Yeah, yuko kwenye tuzo ndio maana nimefika hapa.
Shemela anakuja kumsupport Nandy yupo kwenye tuzo.
Ana support kwa njia tofauti tofauti.
Lakini hali gani ambayo unapitia, pengine wewe upo kwenye category afu Nenga naye ni mwanamuziki hayupo kwenye category hii?
Kila kitu kina muda. He's okay, I'm okay. Na yuko proud mke wake yuko kwenye category.
Tunaweza tukaona pete.
No, sijaivaa, niko katika theme tofauti kidogo.
Pete ina majira.
So ina majira. Ningeivaa ningeweza hata kuipoteza kwa sababu nimevaa gloves juu, sio heshima. Kwa hiyo nimeihifadhi.
Maana ilipotea ya kwanza ile.
Haya.
La mwisho jamani, la mwisho.
Ya mwisho.
Nandy, wewe ni rafiki wa karibu sana na Harmonize, na sasa hivi Harmonize bwana yupo katika shida moja, anasumbuliwa na mapenzi.
Yeah.
Ukiwa kama rafiki wa karibu wa Harmonize, najua nyinyi ni wana, kuna chochote cha kumshauri pale katika mahusiano yake?
Mapenzi hayashauriwi.
Chochote? Kajala pia wewe ni rafiki yako,
Mapenzi hayashauriwi. Nawatakia kila la heri.
yuko sawa? Yuko sawa.
Sijui, mapenzi hayashauriwi. Yeah.
Thank you.
Asante.